Aya, kuna mama hapa alisema hajalipwa pesa zake na aliuza eneo kwa kanisa. Mchungaji amefika. Mchungaji njoo tusaidie. Mpeleke taratibu baba.
Ndugu mkuu wa mkoa, nashukuru. Kwa majina naitwa Zakaria Malima, ni mchungaji wa kanisa la huduma ya Mlima Sinai. Ni kweli huyu binti mwaka 2019 alinipa eneo la kiwanja kama sadaka, ambayo ile sadaka aliponipa nikakataa, nikamwambia hapana, hauwezi ukatoa kiwanja kama sadaka, utanipa ili eneo, lakini pia nitakupa eneo ambalo liko Usa. Lile eneo tutabadilishana. Nikaongea naye mimi kama mimi, kulikuwa na viongozi wakaandika mkataba. Ule mkataba mwaka 2023 ilikuwa nafikiri mwezi wa 9 au wa 10 mwaka jana, akaja na mwanasheria wake kanisani akaniambia, ninahitaji unipe pesa ya kiwanja tuliyokubaliana. Nilichofanya, nilionyesha ule mkataba, akaukana, akasema hii sio sahihi yangu. Alivyosema hii sio sahihi yangu, nikakubali. Nikasema kwa sababu ni eneo la kanisa, haina haja ya kupigana. Nikamwambia unataka nini? Akaniambia nataka fedha. Alivyosema nataka fedha, nikamwambia utakaa na viongozi, utaongea na viongozi, alafu tutakupa ile fedha. Mwaka huo huo baadaye akakaa kimya. Nikamwambia mwanangu, ulivyofanya ni vitu ambavyo ni tofauti. Baada ya hapo muda umeenda, mwaka jana hiyo mwezi wa 10 akaniita tena kituo cha polisi, sijui wanasema makao makuu huko. Alivyoniita pale akaelezea, na mimi nikatoa mkataba wangu. Nilivyoeleza yule akasema mnaweza mkaelewana. Alikuwa na mwanasheria wake na mimi nilikuwa na mwanasheria. Nikasema tukae tuongee, tukakubaliana mwezi wa 11 na nafikiri kwa kwenye tarehe 20 tukakubaliana kumlipa milioni 25 katika lile eneo. Nikamwambia tarehe 20 mwezi wa 12, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha ghafla, tutakupa milioni 10. Tukaenda kwa imani. Tarehe 20 mwezi wa 12 nikampa milioni 10. Nikamwambia makubaliano tuliyoandika na yule mwanasheria na mwanasheria wangu na katibu wa kanisa, tukasema kila mwisho wa mwezi takuwa nakupa milioni 2,166,000 kila mwisho wa mwezi, maana ni kitu cha ghafla, kitaisha mwezi wa 5. Tukakubaliana kwa maandishi. Tulivyokubaliana kwa maandishi, tumeendelea kumlipa milioni 22,500,000. Mwezi wa 5 tarehe 20 ndio tulikuwa tunatakiwa tumalize hiyo fedha. Nikamwambia katibu, sasa hivi kulingana na hali jinsi ilivyo, muombe huyo binti atupe mwezi wa 6 huu kamili, tuwe tumemaliza milioni 2,500,000 ambayo tayari tutakuwa tumemaliza mkataba. Sasa mimi nilikuwa sijui, maana hili jambo niliacha kwa katibu wa kanisa nikaendelea na maombi. Kwa hiyo ndio hicho kilichokuwepo, anatudai milioni 2,500,000. Nilikataa ule mkataba wa kwanza, nikasema kwa sababu hili ni Mungu, Mungu atakiwa adaiwe. Tuingie mkataba tukupe fedha unayotaka. Ndio hicho tulichofikia. Ni tatizo lililopo ni kwamba tarehe 20 mwezi wa 5 ni kweli alitakiwa fedha yake au amekamilishiwa. Nikamwambia katibu muombe. Sasa mimi sikujua mawasiliano ya katibu na huyu kuwa yamefikia wapi. Hayo ndio ya kwangu ndugu mheshimiwa.
Aya.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza
Umeshapokea shilingi ngapi mpaka sasa?
ameshanipa milioni 15, bado milioni 10, na nikimpigia katibu wake ananitukana, ananiambia susubiri. Naendelea kusubiri. Mchungaji ana kanisa, ana watu wengi, ana shule, ana magari, lakini mimi hela yangu ananipa mara saa nyingine ananitumia kwenye akaunti 300,000, 400,000. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba unisaidie.
Yani ngoja. Kulia hela haitoki. Yani kwenye hela mchungaji anasema bado anawadai milioni 10.
Dokumenti zote zipo, ingawaje aliyekuwa anaweka fedha ni katibu. Akaunti yake iko wazi na payslip zote zilizokuwa zinawekwa fedha zipo. Kwa sababu nilikuwa mlimani kipindi napigiwa, mimi sikuwepo, nilikuwa mlimani ndio maana nimekuja. Kila kitu kipo, ushahidi wote upo maana.
Kwa hiyo Baba mchungaji,
Ndio.
mimi naheshimu sana watumishi wa Mungu
Ndio.
na nisingependa
Ndio.
tuulizane maswali ambayo mwisho wa siku tukapoteza heshima ya Mungu wetu.
Ndio.
Bana, hebu tutolee bana hii nani bana. Nisingependa tuulizane maswali tupoteze heshima ya Mungu wetu.
Ya uchungaji
Una uhakika mmemwingizia milioni 23 au 22?
na mbili. Milioni 22,500,000. Nina uhakika 100%. Kwa sababu zile payslip zote katibu akiingiza zinakuja ofisini kwangu.
Aya, dada, unatuambia unamdai milioni 10. Tukichunguza tukagundua haudai milioni 10, unadai milioni 2 na laki ngapi?
Na 500,000.
Na laki 5.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nadai.
Hebu mpe microphone.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, akaunti yangu iko, nitaenda kutoa slipi. Hela aliyoniingizia ni milioni 15, sio milioni 2 ndo namdai. Mimi siwezi kumsingizia uongo, ndo maana nimefika hapa. Juzi walinipigia simu anasema mara tarehe 3, tarehe 3 imeisha. Mara ikifika tarehe 3 sasa hivi tena anasema ni mwezi wa 6. Aseme tu ukweli. Amekaa na kiwanja changu kuanzia miaka 6. Balozi ndo tukaenda kule, ndo hiyo hela ndo nikaipata, tukaenda polisi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nimeteseka, baba anasema uongo.
Kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu anahukumu kwa haki. Kila kitu tuko serikalini, kifuatiliwe, ukweli uko wazi na mtauelewa ukweli zaidi. Na hizo fedha, kwa sababu katibu wangu hayupo.
Aya, ngoja.
Ndio.
Hebu mpe dada microphone. Dada, ni kweli mlikubaliana kubadilishana maeneo?
Tulikubaliana mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba atachukua hilo eneo, atanipa eneo USA. Akaa hataki kunipa, ndo balozi akaenda akaingilia kati, ndo hiyo hela yenyewe akanipa, na eneo kubwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baba. Balozi aongee, mkuu wa mkoa, balozi aongee. Balozi aongee, mkuu wa mkoa, usiseme huyu binti ni mwongo. Balozi wangu aongee.
Matebe sio yeye. Mimi sijui. Mimi sijui, lakini tunasikizana jamani. Hii microphone nisaidieni bana. Mimi naumia koo hapa. Unanielewa? Mimi sijui, lakini si kwa nini. Si unajua wakati mwingine kuyafanya mambo kwa hisia na wakati mwingine unaweza kufanya mambo kwa fakti. Si ndio? Unajua kwa nini namwambia dada asilie? Unajua kwa nini nakwambia?
Hapana.
Unajua kwa nini nakwambia usilie?
Hapana.
Yaani ukilia ninasikia moyoni mwangu kama vile unanidanganya, haulii. Yaani sijajua kwa nini, lakini yani ukitaka kulia hivi naona kama vile unataka kunifiksi. Kwenye uongozi tumefundishwa kuna somo moja linaitwa emotional intelligence. Nimeongea Kisukuma hapo. Wakati mwingine watu wanaweza akakuteka kwa hisia ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Lakini pia tunafahamu kuna watu wanakuwaga na slipu ambazo sio halisi. Mtu anakuwa na karatasi. Mimi nilisoma chuo kimoja hapo Moshi hapo. Ilikuwa wanafunzi wanaambiwa kalipe benki, njoo na slip yako ndio tutakusajili unaingia darasani. Vikapatikana vijamaa vijanja vikawa vinafyatua tu pale slip. Kwa jamaa hela hajaingia anafyatua na gongo la muhuri kama ya benki anaenda nayo mahala. Sasa jambo hili tutende haki, lazima tulichunguze pande zote mbili, si ndio? Tusimuonee dada, lakini pia tusimuonee mtumishi wa Mungu. Na kwa maelezo Dada anakiri kwamba kweli kulikuwa na mkataba wa mwanzo wa kuchukua eneo kwa kupeana eneo. Sasa imeshindikana, wameingia kwenye kulipana pesa. Ningetamani liishe kwa amani tu. Mwaka mmoja nilikuwa nafanya kazi ya Mungu, alafu nikaahidiwa na rafiki zangu kunipa mchango ili nifanye tamasha. Tarehe zilivyokaribia za tamasha, rafiki zangu hawakupokea simu. Nikaenda kumwambia mwenye nyumba nilikuwa nimepanga kwamba ninatakiwa kufanya kazi ya Mungu, lakini hela niliyotegemea kuitumia sina, ila hela nilionao ni hela ya kodi. Naomba niruhusu nifanye kazi ya Mungu wangu, alafu baada ya muda mfupi mimi nitakulipa pesa yako. Yule mtu akakubali. Nikaenda kufanya kazi ya Mungu na nilimshukuru kweli Mungu. Na nakumbuka nilikaa wiki 3 na kula ndizi kwa mama mmoja anaitwa Mama Ndeki, mpaka leo yuko pale chuo cha ushirika Moshi, kwa sababu hela iliisha mpaka ya chakula. Yule mwenye nyumba yule alianza kunipigia simu na kunitukana maneno mazito sana. Akatafuta na dalali, afu dalali yule akawa amepata mteja mwingine mpya. Alafu yule mteja mpya anamlipa, si unajua dalali analipwa akipatikana mteja mpya anachukua hela mwezi. Kwa hiyo akajua huyu mteja aliomo ndani akibaki hiyo ya mwezi sipati. Kwa hiyo dalali na yeye wakakubaliana, nikapigwa pressure kweli. Mwisho wa siku tukatakiwa kufunga milango mimi na mke wangu tuondoke kwenye nyumba, lakini hatujui tunaelekea wapi. Tukambembeleza Mungu na kumlilia Mungu, mwisho wa siku tunaambiwa kesho ndio kiama. Nakumbuka mke wangu akaniambia, bwana Po, kesho ndio mwisho, tunatakiwa tuondoke, tunaenda wapi? Nikamwambia hata Mungu mwenyewe anajua kesho ni mwisho. Sasa kwa nini niendelee nishamuomba, nishalia, nishafunga na anajua kesho ni? Kwa acha tuone hiyo kesho mwisho itakuwaje. Mungu alivyo mwema. Nakumbuka saa 12 asubuhi kuna kakaangu mmoja akanipigia simu. Ambaye nimepigiwa simu na mzee Sita, ameniambia nikuletee pesa ya kulipa kodi. Kwa nikaenda kuchukua ile pesa. Wakati natoka kule nikapigiwa simu na kakaangu mmoja anaitwa Mwambalaso, alikuwa mbunge wa Rupwa kule nani Mbeya. Akaniambia naenda bungeni lakini tukutane hapa TANESCO bunge. Nikaenda nikaokota. Nikatoka pale nikapigiwa simu na kakaangu mmoja anaitwa Mwakembe. Ambia mdogo wangu uko wapi? Tukutane hapa Mlimani City tunywe chai. Nikaenda pale akamjalia watu, akaambia kuna watu wengi sana. Hebu chukua hii hela utaenda kula na mke wako nyumbani, alafu tutapanga kukutana. Nikaokota. Kwa nikaokota hela ambayo ikanitaka sasa nina uhakika wa kulipa kodi, nikapata uhakika wa kununua furniture mpya na kubadilisha maisha ya familia yangu. Lakini natakiwa kuondoka kwenye ile nyumba. Kwa hiyo anakuja yule mtu ambaye ameshalipa kodi ili aingie kwenye nyumba. Bahati nzuri anayeingia kwenye ile nyumba kumbe ni mdogo wake na rafiki yangu. Akaniambia kumbe ni wewe ndio uko unafukuzwa kwenye nyumba eh. Umeshapata nyumba? Nikamwambia wala sijapata. Akasema take your time. Chukua muda wako mpaka utakapopata nyumba ndio utaondoka. Kwa hiyo nikakaa pale wiki moja nikapata nyumba, nikahama na mke wangu, tukanunua furniture mpya na nini, maisha yakaendelea. Baada ya wiki mbili yule dada aliyetufukuza kwenye nyumba akafa. Kwa hiyo hata ile pesa hakuifurahia. Sasa mimi nikuombe tu, kama huyu ni mtumishi wa Mungu kweli na ameitwa na Mungu kweli, usicheze naye, na iwe haki yako kweli.
Sawa mkuu wa mkoa.
Hizi pesa na mapito yasitufanye tukajisahau ya kwamba kuna Mungu. Na kama amepewa huo wito na Mungu akasimama kwenye kanisa na akafanya kazi ya Mungu, manake utakuwa hupambani na yeye, utapambana na muumba mbingu na. Lakini mtumishi, kama na wewe unafanya kukandamiza haki kwa kutumia jina la Mungu, Mungu hatakubali jina lake liaibishwe. Polisi, naomba mnisaidie kesho nipate majibu ya kumaliza hiyo kesi. Haya, anayefuata.
ST Bongo, nyumbani kwanza.